Serikali itaendelea na mipango ya kudhibiti makanisa yanayoeneza mafunzo yasiyofaa.
Na waziri wa usalama Kithure Kindiki akisisitiza kwamba mipango itaendelea licha ya pingamizi kutoka kwa wale wanaopinga hatua ya serikali ya kuweka mikakati ya kukabiliana na wahubiri wanaoendesha mafunzo potovu.
Na Kindiki akisema wahubiri kama Paul Mackenzie ni sawa na magaidi na lazima serikali ikabiliane nao.
Na Martin Munene na maelezo zaidi.
Waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki aliungana na waumini wa kanisa la House of Testimonies huko Tharaka Nithi kwa ibada ya Jumapili. Na hapa Waziri Kindiki akaweka wazi kuwa serikali haitasitisha mipango yake ya kudhibiti shughuli za makanisa, haswa zile zinazoeneza mafunzo potovu.
And all religions must support the government effort to rein in on criminal elements and terrorists who are hiding in the church to kill people. And even if the church does not support us, we will go ahead as government.
Kindiki akiwataja wahubiri wanaoeneza mafunzo yasiyofaa kama hatari kwa jamii, akimtaja mhubiri Paul Mackenzie kama gaidi.
There is no difference between Osama bin Laden, Mackenzie na Mackenzie wengi ambao wako Kenya hii. Tumepoteza watu wengi, hatujui ni watu wangapi, kwa sababu tunavyoongea sasa bado tunanusuru watu kutoka pale.
Waziri huyo akisema mafunzo ya Mackenzie yaliwaathiri Wakenya kutoka kila pembe ya taifa hili.
Ile hasara tumepata pale Kilifi, ile sio hasara ya Pwani na sio hasara ya Kilifi, ni hasara ya Kenya. Wale watu tumetoa pale wanatoka katika kila pembe ya taifa la Kenya.
Kulingana na Waziri Kindiki, yaliyoshuhudiwa Shakahola hayangetokea iwapo wadau katika sekta ya usalama wangewajibika, akionya kuwa wale wote waliozembea kazini watachukuliwa hatua. Martin Munene, Runinga ya Citizen.